Haleluya! Basi tunamshukuru Mungu kwa muda huu, tutaingia kwenye maombi. Tutaamani Mungu aseme kitu asubuhi ya leo, kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu sisi sote asubuhi ya leo, basi kikafanyike baraka. Amina. Tuombe. Asante mfalme wa amani, asante mwaminifu, muumba mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya wanao ambao Bwana wameacha shughuli zao, wameacha usingizi, wameingia kwenye hema lako Bwana. Neno lako hili Mungu likapate kupata kibali kwao. Neno lako hili Mungu likafanyike baraka Bwana kwao na kwangu Bwana. Baba, maana linasema faida za kutenda mema Jehova. Ninaomba Mungu nisaidie nijifunze habari hizi Bwana za kutenda mema kwako Bwana, za kutenda mema Bwana nikiwa hapa duniani, mfalme wa amani, maana kuna mwingine zaidi yako. Kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukae wana wa Mungu, tukae. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema ya kujifunza somo lenye kichwa kinachosema jifunze kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze, nijifunze kutenda mema. Nijifunze, ujifunze kutenda mema tukiwa angali, tukiwa hai, tukiwa tuko duniani, tunasafiri kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutenda mema. Tunapozungumzia neno mema, ni yale mambo yote ambayo yanafurahisha, ni mambo yote yale ambayo yanafurahisha katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda mema ni pamoja na kumwambia mtu ukweli. Haleluya. Kutenda mema ni pamoja na kuniambia mimi ukweli. Ukiniambia mimi ukweli, utakuwa umefanya jambo kubwa ambalo ni jambo la wema, kwa sababu umemsaidia mtu kutoka shimoni na kwenda sehemu moja ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kutenda mema. Kutenda mema ni kumsaidia mtu, ni kumsaidia mtu katika nyanja mbalimbali, kumsaidia mtu kimawazo, kumsaidia mtu kifedha, kumsaidia mtu katika shida mbalimbali. Huko ni kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda wema leo, hujui wewe nani atakuja kukusaidia baadaye. Tenda wema hata kwa mtu ambaye humjui, humfahamu. Kama anahitaji kuhudumiwa, wewe muhudumie. Unayemhudumia ni Mungu, siye yule mtu ambaye unamhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa ni jirani yako anahitaji msaada kutoka kwako, wewe fanya, wewe tenda. Ukishakwisha kutenda, wewe umenawa mikono. Mungu anaendelea kutengeneza njia ya baadaye ya wewe kuja kukusaidia pale ambapo utakuwa umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko kutoka kile kitabu cha nabii Isaya, ile sura ya kwanza ule mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nijifunze kutenda mema. Kutenda mema ni pamoja na kutetea haki za watu, ni pamoja na kuwasemea watu. Unajua Mungu amegawa karama tofauti. Kuna mwingine hawezi kuzungumza, ila kuna mwingine Mungu ameweka karama ya kusema na kutetea. Sasa Mungu anapokuwa amekupa hiyo neema ya kusimama na kuwatetea wengine, watetee, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu yako, hiyo ndiyo nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Unavyofanya hivyo, unatenda wema. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta mtu anaonewa, Akasema pote na pote, anajua mwenyewe. Hapo hujafanya kusudi la Mungu ambalo Mungu alitamani wewe ulifanye. Na wakati mwingine Mungu anaweza kukuambia sema hiki, waambie hiki, sema hivi. Ukishasema unamtoa mtu huyo au kundi hilo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua dozi huwa inauma, ila inafanyaje? Inaponya. Dozi ya ukweli huwa inauma, lakini inakuponya. Kwa wakati ule unaweza ukahisi kwamba umeonewa, kumbe umeambiwa ukweli. Na yule aliambiwa na Mungu aseme ukweli, ametumwa ili kusudi uweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda mema si tu kusaidia saidia tu kutoa vitu, hata kunyoshana hivi kwenye laini, kuwekana sawa, kuambizana ukweli, huo ni wema, maana kikuacha utapotea. Hivi ni lipi, upotee au uokolewe? Bwana Yesu asifiwe. Wakuache maisha yako yaharibike au wakuambie ukweli maisha yako yakae sawa, bora lipi, wana wa Mungu? Ni afadhali ukaambiwa ukweli, si ndio? Wakisema wewe huwa unawi uso, na ni kweli huwa unawi uso, alafu ukachukia, basi na matatizo. Miongoni mwa dalili za mtu ambaye amefungwa katika ulimwengu wa roho na mwilini ni pale unapoambiwa ukweli unamchukia msema ukweli, ujue kwamba una dalili ya kufungwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe hivyo. Tujifunze kutenda mema, nami Mungu anisaidie nijifunze kutenda mema. Ukisoma Biblia, Matendo ya Mitume, ukisoma Matendo ya Mitume, kuna mtumishi mmoja anaitwa Dorcas ambaye enzi za uhai wake alitenda mema, aliwahudumia yatima, aliwahudumia wajane. Sasa ikafika wakati yule Dorcas akafa, watu wakaanza kulia, watu wakaanza kuomboleza, wanaomboleza mbele za Mungu, inakuwaje umetutolea huyu mtu? Inakuwaje huyu mtu ameondoka? Ni nani atatutetea? Ni nani atatushonea makanzu? Ni nani atatuhudumia? Ndipo Mungu akasikia yale maombi ya wale watu, Mungu akajibu maombi. Dorcas anaongezewa siku za kuishi. Kisa wema. Huwezi kuelewa sasa hivi, wana wa Mungu, unaposaidia watu leo, kuna vitu unavitengeneza katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Unaweza kuwa unasaidia watu sasa hivi, lakini kuna watu watakuja kuwasaidia watoto wako, watakuja kusaidia kizazi chako. Ni kwa sababu enzi za uhai wako ulisimama na kuwasaidia watu, kuwatetea watu, ulisimama katika kweli. Watoto wako wataishi, wataishi kwa sababu baba, kwa sababu mama ulisimama kwa zamu, ulihudumia na watu waliona na Mungu aliona. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye basi ni juzi, akasema, unajua katika maisha haya mwenzako anapokuletea shughuli husika, hata kama kwa kidogo fanyaje, husika. Kuna wakati utafika zamu yako. Sasa kama wewe huhusiki inakuwaje? Itafika siku shughuli ya kwako imekufikia, unaanza kuwaza hivi, niende kwa nani? Niende kwa nani? Kwa sababu wakati wenzako wanafanya kazi ya kuhudumia wenzao, ya kuwasaidia wenzao, wewe ulijifanya wewe mjanja, ulijiona wewe kama umebana sana na muda. Bwana, mimi nimetingwa sana bwana, mambo yamekuwa ni mengi. Sasa utakapofika wakati na wenzako wanakuambia bwana, sisi mambo yamekuwa ni mengi, itakuwaje huko peke yako? Lazima tujifunze kutenda mema, tutende mema kwa Mungu, tumtumikie Mungu wetu, tumpe Mungu vile ambavyo Mungu anavihitaji, ili siku ya mwisho Mungu aweze kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida kubwa katika kutenda mema. Kuna faida kubwa katika kutenda mema. Kutenda mema ni pamoja na kuacha mambo mengine yote ya dunia na kumfuata Yesu, kumtazama Yesu. Uzima wa milele unakuwa ni wa kwako. Kurithi ufalme wa Mungu itakuwa ni kwako, kwa sababu umetenda mema mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Wana wa Mungu, Mungu atusaidie. Kwa akili za kibinadamu hatuwezi. Amina. Kwa akili za kibinadamu hatuwezi. Tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie kila mmoja, ili kusudi la Mungu liweze kusimama. Tupende hivyo, tuhudumie watu, tuhudumie wasiojiweza, wateteeni wajane. Kuna mahali unakuta wajane wanasumbuliwa, wananyanyaswa, kisa mume wa nyumba amekufa, amefariki. Unakuta ndugu wanainuka, lakini ikiwa Mungu amekupa neema ya kusimama na kusema ukweli, simama. Ikiwa Roho Mtakatifu amekuruhusu useme, simama, sema. Na kama amekuruhusu Roho Mtakatifu na utasema kweli, na mambo yatakaa sawa. Yatima wamesema tuwasaidie yatima. Unaweza kukutana na yatima choka mbaya, hana lile wala lile, ana shida. Mungu amekupa neema ya kumsaidia, uhudumie. Iwe ni chumvi, ziwe ni nguo, wewe hudumia. Unayemhudumia ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Usiangalie kwamba ni ndugu huyu tunafahamiana, no, huwezi kujua unamhudumia nani. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie, maana bila Yesu, bila Mungu, kwa kweli mimi sitaweza wala hutaweza. Tunahitaji msaada wa Mungu utushike mkono. Zaidi ya yote ni kuendelea kuomba, ni kuendelea kumsii Mungu, ni kuendelea kumtii Mungu, kumwambia Mungu tunajinyenyekesha mbele zako, umetuambia mambo haya, tunahitaji msaada wako. Tuombe. Baba mfalme wa amani, mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya huduma yako. Baba, umetuambia katika maandiko yako tujifunze kutenda mema. Tunaomba Mungu tusaidie. Nisaidie na mimi, msaidie baba yule, msaidie mama yule, kijana yule. Tujifunze kukuhudumia wewe. Tujifunze kukuhudumia wewe kwa njia ya watu mbalimbali, kama ilivyokuwa kwa Dorcas, alihudumia watu, aliwasaidia wajane. Baba ukambariki. Nasi Bwana tusaidie. Tunahitaji Bwana kuhudumia watu. Tunahitaji mkono wako wa baraka. Tunahitaji nguvu zako, maana naye shetani yupo kazini, anapambana kuhakikisha kwamba kusudi lako lilotuagiza lisifanyike. Nasi tunakwenda kinyume kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, tukiomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu awabariki sana.